Bana, sakata la Whozu kuondoka nyumbani kwa Wema Sepetu limepamba moto, na nafikiri pia ni kama linamvuruga hivi Wema Sepetu, Whozu wake chibaba wake do. Baba anaambiwa ahame, bebe mabegi. Leo bana, Fredi wa kuitwa Vunja Bei ameingilia kati akiwa moja kati ya wadau ambao wanamuomba pia Whozu aondoke nyumbani kwa Wema Sepetu, aende akajitegemee. Pesa zako Whozu, tunakuona kwenye Wasafi Festival bro, una perform, unafanya ma creativity mengi, unapeleka wapi Whozu? Da? Aona jenga huko Arusha huko. Whozu noma sana bandugu. Hii inaitwa Hot Chamber. Kama ujuapo pia unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukawa tunaenda sawa. Tunaambia tu binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea press hizi hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Freddy Vunja Bei niko na ujumbe wake pia hapa, wakati hii ikiwa ni wiki ambayo tumeambiwa kwa mujibu wa memes tofauti ambazo zinaendelea kupitia mastatusini huko Instagramuni hapa, baadhi ya watu wanasema eti kwenye DM ya Whozu wamejaa madalali saizi. Wanamwambia Whozu kuna nyumba huku bana, vyumba viwili. Wengine wanasema kuna nyumba huku bana, ghorofa mbili, kuna nyumba huku single room, kuna nyumba huku Whozu. Uje bro tuongee tu, yanaongeleka, uchukue hata kachumba kamoja basi, uanzie hapo. Wakati huu pia kumbuka Mwijaku alitoa siri pia kwamba Whozu sio kweli kwamba hana kwake, ila kwenda nyumbani kwa Wema nafikiri ni kitu tu ameamua, lakini Whozu ana nyumba yake bana. Lakini pia Mwijaku alisema Whozu ana mali nyingi anazomiliki tofauti na watu wanavyomchukulia. Kwa hiyo hebu punguzeni makasiriko, hizi story mnazileta hizi inakuwa sio poa. Eti Whozu hana mahali pa kuishi. Sema DC alituahidi pia ataonyesha hata mjengo wa Whozu sasa hivi. Unajua cha kushangaza bana, hata mimi sijui Whozu anaishi wapi mpaka leo, nyumba yake yani kwamba Whozu. Aya, mwanzo tunafahamu Whozu alikuwa anaishi na Tunda Cappuccino. Sijui pale walikuwa nyumbani kwa Tunda ama ilikuwa kwa nani kabla ya kukutana na Wema. Sasa Whozu kilichofanywa kapeleka mabegi bro. Sema watoto wa mjini bana, da noma sana bana. Huyo ni Ding Dong Master. Nafahamu pia unajua kazi ya Whozu sasa hivi bana, kupitia Wasafi Festival amekuwa anakiamsha kinoma noma na analipwa pesa mingi, yani nyingi. So au Wema anachukua tu, anamwambia baba, hebu silipe kodi sehemu mbili bwana, nipe hiyo hela tulipe hapa tu, kwa kwingine bana tajua. Aye, sawa bana, hayo ni mawazo yangu na mimi nimejaribu kuwaza kwa sauti tu. Sasa chibaba show kibao, lakini kodi hatulipi, tunafanyaje hapa? Bare bongo siombe watu wakaamua kukuwekea jambo lao kukukalia kooni, takuwa noma sana bana. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna kampeni inaendelea inaitwa Changia Whozu. Hii ni kwa ajili ya kumchangia Whozu, kumtafutia pahala pa kuhifadhi mwili pa kujihifadhi, kuhifadhi mwili tena, pa kujihifadhi bana, awe kidogo na sehemu ya kujitunza, si akashindwa kupanga, alafu si msanii wetu, alafu sisi tunampenda. Sasa kwa nini tusikutafutie makazi bwana? Jana kupitia Instagram akaunti ya Freddy Vunja Bei aliweza kushare na kuungana na wadau wanaosema Whozu ahame nyumbani kwa Wema. Whozu ikumbukwe, Freddy Vunja Bei ni kama meneja yake pia, kwa sababu Whozu yupo chini ya Too Much Money ambayo inasimamiwa na Freddy Vunja Bei pamoja na Vunja Bei pamoja na Frank Knows ambaye ni mshikaji wake pia na ni kaka yake pia na Whozu. Freddy Vunja Bei kama meneja aliandika, Whozu alikuwa anambana sana Manunu, naomba ahame kwa kweli. Unaweza kama unajiuliza pia Manunu ni nani? Manunu ni mtoto wa Wema Sepetu kama ulikuwa hujui. Yaani ni yule popi, yule dogi, yule whoop, anaishi nyumbani kwa Wema pale. Wema amekuwa anampenda sana yule mbwa kama mtoto wake. Sasa Kiwozu bana, watu wanasema kijamaa eti kimenenepa mashavu, kihame. Niliona Whozu bana alikuwa Mbeya anapiga show akasema eti naishi kwa Wema. Bana, kwa kwenye stage pale. Sasa ilikuwa yeye kaichukua kama fursa bana. Kumbe mama mkwe kachukia kweli. Bana, ni kama mama mkwe pia ampendi sana Whozu. Anaitokea ndo anasema he, kumbe hawapendi Whozu kuwa na Sepenga. He, hapana kwa kweli. Bana, sawa, nimeona ujumbe wako. Bana, tumeambiwa pia Whozu kwamba alikuwa anambana Manunu. Yule popi pale kwa Wema hahemi. Whozu bana mbani nafasi mpaka mbwa eti. Asante sana kwa kuitazama. Inaitwa Hot Chamber Bandugu, as I told you, nyumbani kwetu Bongo Tanzania kwa Mama Samia.
Mimi naitwa Gasamba Binamu, nikujuze tu kwamba bahati ulionayo ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber. Mwambie jirani yako anakosa mengi, anapitwa na mengi, huku Whozu bana, sisi tunamchangia. Alafu kama utaweza pia, hebu mchangie Whozu. Kuna michango nafikiri tutaanza kuichukua hapa Hot Chamber, afu tutawathirisha. Wewe nitataja namba yangu, mtakuwa mnanitumia humo, si ndio? Eh? See you next time. Hapo inaitwa Hot Chamber. See you next time once again.